Kuna mtu mmoja amekuwa, hili ni tatizo ambalo linajirudia rudia, ni kama sindano zinamchoma sehemu za siri, inamchoma pap na inaenda inaenda, alafu baada ya hapo kuna tukio linatokea. Sindano, sindano kama sindano hivi inachoma chap, alafu baada ya hapo tukio linatokea, kuna kitu kinatokea. Kimbia hapo. Oh, e Baba uinuliwe, Bwana wa mabwana, haleluya.
We Baba uinuliwe, we Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Oh, e Mungu uinuliwe, haleluya.
Sio huyu anakiri neno la kinabii, anasema unabii huu ni kweli kabisa. Amekuwa akiona sindano inamchoma sehemu za siri, na baada ya hapo inatoka harufu kali sana kiasi kwamba hawezi kukaa hata mbele za watu, hata mbele za wanafunzi wenzake. Anasema hata palipo harufu inakuwa inatoka.
Ha. Sindano, sindano
Ndiyo, sindano huku katikati ya mapaja.
inakuchoma,
Nasikia nachomwa kabisa, kama nachanjwa na kiwembe, saa ingine nachomwa kabisa.
alafu baada ya hapo
Harufu kali inatoka mpaka nimeenda hospitali, lakini hamna msaada wote.
oh, leo afunguliwe, sema fire!
Fire!
Tena!
Fire!
Tena!
Fire!
Tena!
Fire!
Tena!
Fire!
Come on! Come out! The mighty name of Jesus. Out! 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 Jesus name. Amen. Piga hatua, tembea mpaka kule, rudi tena, kimbia kabisa. Likatalabosakaka. Hao wachawi hawatamwona tena.
Tena!
Amen. Nishike mkono. Baba namfungua. Kuanzia leo hiyo hali haitatokea tena.
Tena!
Kuanzia sasa. Amen. Nenda hata kajiangalie sasa hivi, hamna tena hiyo harufu, si vitu gani, hamna. Mpe Yesu makofi.
Bwana wa mabwana leo uinuliwe,
Ha.
we Baba uinuliwe, we Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Oh. Hallelujah.
Bwana nabii, Bwana nabii, muujiza umetokea.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, muujiza wa ajabu umetokea. Kaka huyu kwa muda wa miezi 8 amekuwa na harufu kali, lakini baada ya maombi yenye upako sasa hivi harufu imekatika kabisa.
Ha.
Mtumishi wa Mungu, hii haivumiliki.
Eh?
Kaka huyu kwa muda wa miezi 8 amekuwa akitoka harufu kali sehemu za siri.
Ndio.
Anasema alivyokuwa amekaa kwenye kiti alikuwa anasikia sindano zinamchoma na harufu kali inatoka, lakini baada ya maombi ile harufu imepotea na yale maumivu ya sindano
Ndio.
The power, power, power of prophecy.
yametoweka ghafla.
Power of prophecy.
Hii ndio bango aliandika.
Mtumishi wa Mungu, hakika kweli nguvu ya unabii iko mahali hapa.
Yes.
Kaka huyu alikuja siku ya Jumamosi kwa ajili ya darasa la maandalizi. Amekuwa akiteseka na harufu kali kwa muda wa miezi 8. Anasema shuleni alikuwa anatengwa na wenzake. Wenzake hawawezi kukaa naye kulingana na harufu aliyokuwa nayo. Alikuwa hatoki ndani. Anasema hata leo kwenye ibada amechelewa kwa sababu anawaza nikija nitaambiwa nikae sehemu za mbele. Kwa hiyo akasema ngoja nichelewe.
Lakini alivyokuwa amekaa kwenye kiti ibadani, akawa anasikia zile sindano zinamchoma na harufu inatoka. Akawa amekwenda kule bafuni, akalia sana, akamwambia Mungu nione leo. Kiongozi wetu mmoja wakati ameingia kule chooni akamkuta analia, akamtia moyo akamwambia usiogope, leo ni siku yako. Na kweli leo Mungu amemgusa.
Power! Power!
My God is
Power!
Hey!
Power of prophecy.
Mtumishi wa Mungu, ni kweli kaka huyu
Wewe ndio umeenda kumthibitishia. Ehe.
tumemkuta kaka huyu kule chooni analia machozi.
Huyu
Anasema siwezi kukaa ibadani, ninanuka. Ni kweli kabisa, hata nikiongea naye nasikia harufu, lakini nikamtia moyo nikamwambia no, leo ni siku yako. Wako wenye ukimwi, wako wenye kansa, na wewe kaa katikati ya watu, usiogope, kuna kitu Mungu atafanya. Basi akakubali, akaja kukaa mahali pale.
Power.
Pia hata mama aliyekuwa amekaa naye pale anasema alitamani kuhama, maana yake alikuwa anasikia harufu.
The power of prophecy.
jamani, huyo mama yuko wapi? Maana hii ni hatari. Oh, huyo hapa. Emlete hapa. Eti ni kweli ulikuwa naye karibu?
Ni kweli kabisa, tulikuwa tumekaa, yeye huko upande huu na mimi niko upande huu. Nikawa natamani kuhama, ni harufu gani hii nasikia, lakini nikawa nimevumilia tu. Baadaye unabii ulivyotoka ndio nikajua kwamba ni yeye.
Power. Power.
Ameandika hapa bango, mimi hata sijalisoma mimi, wala hajaandika chanzo kwamba ni nini, sindano zinatokea. Nikaeleza hapa kwamba naona anachomwa na sindano sehemu za siri, alafu baadaye tukio linatokea. Kumbe wakati anapochomwa hizo sindano harufu mbaya inatokea. Jaribuni kuwaza. Mimi sijui, na aliongea sio mimi, Roho Mtakatifu ndiye anayewajua nyie. Na ameandika hapa kabisa vizuri, harufu mbaya sehemu za siri. Yaani tukio hili chanzo sindano. Akichomwa tu namna ile tayari harufu inatokea. Na alikuwa analia, anasema analia. Eti ni kweli uko unalia kabisa?
Ni kweli nilikuwa nalia, nimekaa pale, harufu inatoka, imezidi sana, nikaona naisikia mwenyewe, hata watu wanaonizunguka nasikia.
Yaani wewe mwenyewe unaisikia.
Nikaona bora niende chooni, nilikuwa nataka niondoke kabisa. Pia kwenye ibada nilikuwa nimechelewa makusudi kwa sababu nawaza nikiwahi kuja nitaambiwa nikae mbele. Sasa nawaza huku mbele nitakaaje? Afu ni kwa muda wa miezi 8.
Aya, baada ya miezi 8 yote hiyo una harufu hiyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hiyo ilikuwa inatokea baada unasikia sindano zinakuchoma.
Nasikia nachomwa na sindano kama ndio harufu inatoka, ndio.
Alafu ndio harufu inatokea. Naona maneno haya. Sasa baada ya maombi hapa na unabii na maombi, ulivyoenda kuangalia kukagua hizo sindano na hizo harufu, umesikia nini?
Nilikuwa sisikii chochote baada ya unabii kutoka.
Au
Na nilikuwa wakati nakaa pale nasikia nachomwa, harufu inatoka.
wakati ukiwa tu kwenye kiti hapo, ulikuwa unachomwa sindano, harufu inatoka.
Nimekaa hapo kwenye kiti, ndio. Ndio. Ndio nilikuwa nawaza nikakae kule nyuma kabisa, kule mwisho kabisa watu walikoishia.
Jamani, una umri gani?
Na umri wa miaka 21.
21.
Ndio.
Unajua kijana huyo ni active, ni genius, ni wale wenye uwezo mzuri sana, lakini shetani alimwekea hii ili akose amani kisaikolojia, aadhirike zaidi, aendelee kuwa hivyo, maisha yake yawe hivyo. Lakini cha ajabu Mungu amemfungua. Unajua hamna kitu kibaya na ni mwanaume alafu huna amani. Ukikaa na watu namna hii, kama uko kwenye kikao sasa, harufu inakuja, alafu wanakuangalia watu wote. Hamna kitu kibaya kama hicho, baya sana. Harufu, na ni mwanaume anatoa harufu, shida kubwa sana hiyo. Eti wewe unaonaje? Mbaya. Naona Yesu alivyo mzuri. Hebu naomba ndugu zangu muinue imani. Imani. Kwa hiyo unajisikiaje Yesu amekuponya?
Sasa hivi najisikia amani, namshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa siwezi kabisa. Kabla hata sijamaliza shule nilikuwa nimeshatengwa, nasemwa, kaogopa hata kumwambia mzazi wangu, mamangu, sababu machozi yako yako karibu, afu atakuwa anawaza mambo mengine ambayo sio kabisa. Kwa hiyo ni siri yangu kabisa, sijamwambia hata mzazi wangu yoyote kabisa.
Hospitalini nilienda mwenyewe, nikawa najichanga changa tu hivyo, nikaenda mwenyewe, hamna msaada wowote kabisa. Mpaka nikaenda kwa mganga mkuu wa hospitali wa pale, kaniambia mimi sina chochote cha kukusaidia.
Yaani haoni chanzo chochote.
Hamna chochote.
Mambo ya ajabu. Inua mikono yako juu. Na wewe ukiweza mshukuru Bwana Yesu, ukiweza piga magoti yako mshukuru Bwana Yesu. Baba, asante kwa kumponya ndugu huyu. Mateso haya hayatarudi tena. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa zote na heshima. Utukufu wote ni wako. Hakuna kama wewe. Umetenda mambo makuu ya ajabu. Baba, asante kwa ajili ya wengine walioko mahali hapa. Utawagusa pia na kuwafungua na kuondoa misiba yao. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Bwana akubariki sana.